Kaka, vipi na pangalo jua kalili?
Endapo mikoroshini hapo nimekutana na kanga wanaenda kwa mwagia ndoano.
Kaka, kila siku wewe mapolini, kila siku ya Mungu wewe mapolini, unaombaga tu kukuche kurudi saa 2 ya usiku. Hivi kweli kaka? Unacha kaza kusaidia na godo chikicha hapa ili tupeleke mashine, wewe kaka mapolini.
Dada, ujue porini navyoenda hivi na manangu. Mungu kajalia ile pap, nimepata kanga watatu. Nikiuza nikikata sembe ndani, mboga tunayo. Najua narudi zangu hapa. Na wewe umeondoka tangu juzi.
Ndizi ndizi oh. Oh, ndizi oh. Yani maji kijiko na kuni kifua.
Ndizi.
Yani maji
Ndizi.
Ah, shemeji. Alafu nishakusahau kama mteja wangu wa kudumu. Haki ya Mungu.
Na nilikuwa nawaza hatari. Nikajua leo labda utakuwa upite.
Yaani wale hizo shemeji yangu.
Na leo zinaonekana tu. Za asubuhi shemeji.
Hizo za Kirufiji, hizo za Kirufiji.
Kweli kabisa. Za asubuhi.
Safi, vipi hali?
Salama shemeji.
Ajambo bwana Madevu.
Ajambo. Mimi nataka za buku tu.
Bwana Madevu. Sasa hizo hapo nyongeza yake ni hapa. Maana zimepungua kidogo. Alafu zingine chukua na hizi hapa. Unaona?
Yaani zimekomaa.
Na hiyo utampa bwana Madevu.
Tangu juzi. Eh? Umerudi sijakujibu, sijakuguna. Hela umepata, umechola chola vipiko piko vyako mwenyewe umerudi, si umetengeneza ufali. Sasa mtoto wa kiume naenda kupambana ili nitafute mazingira ya ugali, unaniambia mimi nikae ni godo godo michikicha hadi hivi leo hiyo.
Kaka, mimi sina nia mbaya na wewe kwa sababu huku unapokwenda mbaya yako mjui wala mzuri wako mjui.
Endelea na kazi.
Nimekupata ya kukupata je?
Dada, acha ushirikina huo. Ah, Mungu yupo.
Aya bwana kaka, ila mimi nimekuambia kwa amani. Kama nimekukosea nisamehe kakaangu.
Baadaye.
Oh, kwani na hizi unakuwa unauza?
Hapana. Yaani mimi wateja wangu wa kudumu wote huwa nawapega zawadi.
Unajua kufanya biashara. Na ndio maana ndizi zako hazilali. Hatari. Hela hii hapa.
Nimeanzia mbali. Hapo sahihi hapo shemeji. Ah, shemeji mimi nakushukuru sana.
Na nakwambia umeniokoa hapa.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nilikuwa ninaanza vitafunwa leo asubuhi tunakula nini?
Basi shemeji, pondo hivyo.
Lakini pata shida.
Ndio maisha shemeji yangu.
Zikijaa mwana kutikana.
Ah, yaani wengine wanakuwa Wasamaria mwema. Wanakusaidia kurudisha.
Haya bwana.
Haya sawa shemeji.
Ndume alage.
Eh, ndume alage. Ndizi oh, ndizi.
Mume wangu.
Mimi mke wangu.
Unaona nashona viatu.
Eh, hii ndo kazi yangu mke wangu bwana. Naipenda sana hii kazi.
Mume wangu, mama kanipigia simu ananihitaji niende mara moja.
Yaani mke wangu kila inapofika muda wa kilimo basi wewe tena dharura hauishiwi. Na ndio hizo hizo mama kanipigia simu niende. Eh? Sasa hivi muda wa kufikia mikorosho huu. Na kama unavyosikia msekezo kila siku anapulizia. Sasa mke wangu leo unaanzisha safari. Alafu mama kwa nini asinipige simu mimi? Najua fika wewe mke wa mtu. Akupige.
Mke wangu. Mke wangu.
Be.
Hebu njoo bwana. Mara viatu una, eh? Viatu una.
Mhm.
Sasa cha kufanya chukua 10,000.
Mhm.
Sasa cha kufanya chukua 4,000 kachukue viatu. 6,000 fanya mipango ya hapa nyumbani.
Sawa, nashukuru mume wangu. Yaani kwa kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Vipi pesa futa bado haijatoka?
Mimi mwenyewe leo najiuliza kila siku swali kama hilo, bado haijatoka. Kila siku nikienda pale bado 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 bado. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia mke wangu. Wasiwasi wako nini?
Nimeenda gulioni nimekuta mabango yamebandikwa, hela za ufuta wote zimetoka. Nikienda kwa wakulima wenzetu majirani huko, nikienda vipi hela ufuta, ananiambia tushapokea wote. Hela ufuta yenyewe bado kutusie tu.
Wewe mbavu ni. Wewe alikwambia wewe nani alikwambia kwamba hela za futa zimetoka? Wewe. Wewe.
Sio mtu wa mtu akupiga simu ili iweje? Sawa, yote na yote tuache na hayo. Labda wewe mwenyewe lengo lako ondoka siku ngapi?
Siku mbili.
Siku ngapi?
Mbili.
Bana mimi sikizidi kuvumilia siwezi. Kutoka mara nyingine nimekaa ndani huko. Sio umenielewa?
Mume wangu naye. Unashinda tu kuvumilia siku mbili.
Basi nitakuvumilia. Vipi na wenyewe unayo?
Sina nauli.
Basi haina shida, kajiandae. Ili uende kwa sababu wazee huwezi jua. Huwezi jua, kajiandae, labda mihela ishapatikana huko, labda sio wazee wale bana.
Sawa mume wangu. Mimi naondoka basi.
Haina shida hiyo.
Leo mimi naamini kwamba wanawake wafupi kweli wabishi. Alikwambia jirani gani alikwambia kwamba hela za futa zimetoka?
Mimi mfupi wa umbo tu, sio mfupi wa mambo. Na ninafanya hivi sio eti kwamba nakuchukia wewe, nafanya hivi kwa maendeleo yetu wenyewe. Hivi miaka yote kibanda kama hichi tunakaa kibanda hakieleweki wala nini, kazi ya kulima tu, muda wa kulima tunaenda kulima, kikipatikana pesa zinapoenda ziende hazijulikani. Hivi mwanaume kama wewe, mvulana kama wewe, kuonekana kila siku sisi tunakaa kwenye kibanda kama hichi, unapenda au unapenda maisha hayo? Ukweli nikikwambia mwanamke mfupi.
Una akili wewe?
Timamu.
Tunapoelekea huku tunapoelekea pata kushinda hapa. Kwanza wewe unaipandisha sauti hapa nani? Cha mno nini? Wewe. Wewe.
Nakupandisha sauti nakwambia ukweli.
Wewe unaweza kunipandisha mimi sauti wewe? Hela yangu mwenyewe nipandisha sauti mimi. Wewe.
Ukweli unauma.
Mbavu zako.
Najua tu ukweli unauma, lakini ndio nishakwambia. Wewe pesa kulima tulime wote, unisumbue mimi kila siku mashambani huko mifuta, unafika kazi ndogo afu toka na hapo hela utumie peke yako, sio kweli. Kila siku utaona tabu tu nyumbani kurudi hapa. Utaona tabu kweli, sio 4,000 yako utegemee mimi nitafurahi, utaona tabu kurudi nyumbani.